Wapendwa wa familia ya Mungu, tunaishi zama ambazo namna ya kufikiri ni ya namna yake. Ninyi vijana, namna yenu ya kufikiri ni tofauti kidogo na namna ya wazee wenu walivyofikiri. Na kwa sababu ya utofauti wa fikra na kwa sababu ya jinsi mnavyofikiri, matokeo yake ni kuwa na mabachela wengi sana. Mfano bachelor, Bachelor ni kijana ambaye amefikia umri wa kuoa au kuolewa alafu akapitiliza. Unakuwa bachelor. Sio bachelor degree, bachelor ya. Na ukikaa sana tunakuita senior bachelor. Sasa kwa nini? Kwa nini tunakuwa na ama senior bachelor wengi hivyo siku hizi? Mmojawapo ni basi hiyo namna ya kufikiri, na kuna woga fulani hivi kati ya vijana walio wengi kuoa, na pia kuna mtazamo wa kutokuelewa vizuri nadhani dhana nzima ya ndoa. Somo la kwanza lilikuwa linajaribu kujibu dhana hiyo, japokuwa msomaji aliacha mistari ile ya mwisho kidogo ambayo ndio nilitaka msikie, ambapo Mungu anamuumba kwanza Adamu, anampa wale wanyama, anamwambia wawape majina, lakini Adamu hajisikii amani bado. Pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu anakuja, wanatembea bustani pamoja, lakini Adamu alihisi upungufu. Na ndio maana Mwenyezi anapomuumba Eva na kumkabidhi kwa Adamu, Adamu anafurahi kweli. Anasema, yeah, hii ni nyama kutoka nyama yangu Bwana, mfupa kutoka mimi. Anafurahi sana. Unajiuliza, lakini alikuwa ana uhusiano na Mungu na rafiki yake, lakini haikutosha. Anataka mwanadamu mwenzake kwa jinsia ambayo wanaweza wakawasiliana vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamuumba mwanamke na mwanamume na kuwapa vionjo tofauti ili kwa pamoja wafanye maisha ya pamoja ya kitu kimoja. Na Yesu anakazia hilo anapokuwa hapa duniani, Bwana wetu Yesu Kristo. Mapema kabisa mtakumbuka muujiza wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo ulikuwa kule Kana. Alihudhuria harusi, sijui ilikuwa ndugu zake au marafiki zake, na mnakumbuka iliyotokea kule. Akabadili hata maji yakawa divai, watu wafurahi kwa sababu aliona maisha ya ndoa ni mazuri. Na pia anafundisha kwamba Mungu kaunganisha wawili hawatenganishwi na hakuna cha talaka hapa. Kwa hiyo fundisho ambalo tunapata leo, vijana, naomba sana msiogope maisha ya ndoa, msiogope sana. Na naomba mjifunze kwa kijana wangu hapa Theobald pamoja na binti yangu Gertrude kuthubutu kuingia katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo nyinyi mabachelors, senior bachelors, na hasa wanaume, anzeni kujifikiria, sawa eh? Kwanza hongera sana Theobald, hongera sana Gertrude. Tuwapige makofi hawa. Jasiri, eh? La pili ambalo napenda vijana niwaambie wote na wale masinia kwanza ambao baada ya kuona usinia umezidi mmeamua kuchukua tu msichana wa watu mkaweka ndani mkadai ni mke. Wewe bwana we, huyo unayeishi naye kiivo bila sakramenti tunasema mchumba, lakini sugu, jina baya, sugu. Huyo unayemwita mke wako huyo au mume wako huyo hajawa mume wala mke, mko wa chumba sugu tu. Kwa hiyo wale vijana senior, wale wakubwa wakubwa ambao wamekaa muda mrefu kwa mahusiano bila kubariki ndoa, ndio wakati. Na naomba vijana wote mkanisaidie kulisema hilo, mkawakumbushe wale vijana ambao wanaishi maisha ya ndoa pasipo sakramenti si sawa. Na wale wa kipaimara, na kazi ya kwanza ninayowapa ni hiyo, kuwakemea wale wote ambao Wanaishi maisha ambayo hayana sakramenti. Naomba sana. Na vijana wote mnaonisikiliza ambao hamjaoa wala kuolewa, nawaomba sana usitake kupata hicho cheo kibaya cha usugu. Tafadhali. Mvulana anataka kukuoa mama, mwambie ndoa baba. Sakramenti twende kanisani. Kama nani? Kama Teo na nani? Na Gertrude. Naomba iwe hivyo. Naomba iwe hivyo. La pili ambalo ningependa, la tatu sasa ambalo ningependa kulizungumza katika eneo hili ni jambo ambalo limezungumzwa hapo nyuma, alafu baadaye limesifia kidogo. Hili linatakiwa lizungumzwe kila siku. Kila siku. Nimesema kwamba Mungu alimuumba Adamu, akaona hajitoshelezi mwenyewe, akamuumba Eva. Hakumuumba Francis. Unafikiri Mungu angeshindwa kumuumba Adamu na Francis? Nafikiri angeshindwa? Yeye anasema ni Adamu na Eva. Sawa? Sasa nyie vijana wa chuoni, wa vyuoni huko, sababu gani muanze ushoga? Lakini kweli Mungu akasema hilo au usagaji? Hata kidogo. Hata kidogo. Hata. Naomba sana nyie vijana wa Kikristo, wa Kikatoliki, wekeni mguu chini. Kwanza wenyewe msiingie huko, lakini la pili mkemee wale wote wanaofanya hivyo. Mnawafahamu, ni marafiki zenu, wengine mnakaa nao chumba kimoja. Kemea, waambie Mungu hapendi hilo. Ndio maana kaomba mwanamke na mwanamume. Changamoto ya pili ambayo naiona katika zama zenu hizi vijana ni ukosefu wa udumivu. Kudumu. Continuity. Tabu kidogo. Tabu. Na hili linajionyesha katika yote mnayofanya. Ukinunua nguo leo, kesho unataka kubadili modo. Anasuka nywele leo design hii pia. Kwanza na wengine huwa wanawasahau kabisa. Unamkuta na design hii ya nywele wiki mbili tofauti kabisa, unamshangaa we nani, unamuuliza. Yaani ndivyo mlivyo, mnapenda kubadili badili badili. Sawa vijana, inapendeza. Lakini unapokuwa na tabia kubadili badili mno, unataka kubadili marafiki, unataka kubadili kazi, unafanya kidogo hapo, unaacha, unakwenda kule. Mwisho wa siku inakula kwako. Hupati experience katika maisha. Hupati. Lakini mbaya zaidi ni pale katika masuala ya mahusiano hii tabia inaingia. Nirudie. Katika masuala ya mahusiano hili tatizo la kukosa udumivu linaingia. Nilikuwa nasubiri usafiri mahali fulani. Hapo kwenye uwanja wa ndege hapo. Alafu kijana mmoja alikuwa ameketi naye, akaja rafiki yake, bwana vipi? Bado uko na Asha? Akamwambia ndio. Muda wote na Asha tu. Anamwambia mwenzake, eti muda wote na huyu tu. Na matokeo yake ni hii, ndoa nyingine watu wanakaa miaka miwili mitatu minne imevunjika. Tatizo linakuwa ni kukosa udumivu, continuity. Sasa katika masuala ya ndoa, ndugu zangu, vijana wangu, hilo halipo. Ndoa ya Kikristo ya Kikatoliki ni maagano, sio contract, sio mkataba. Ukifanya maagano hayavunjiki. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alifanya maagano na sisi wanadamu, na hata siku moja havunji. Sisi ndio wakorofi, tunavunja vunja kwa dhambi na nini, lakini Mungu havunji. Maagano hayavunjiki, hayavunjiki maagano. Lakini narudia, mkataba unaweza kwenda kwa mwanasheria akakutungia sheria mbili tatu mkavunja mkataba, lakini sio maagano. Kwa hiyo ndoa, naomba mjue ni maagano. Na kwa maana hiyo basi, vijana wangu wapendwa sana, kabla ya kuoa au kuolewa, hakikisha unamfahamu vizuri kiasi cha kutosha huyo unayetaka kubariki ndoa naye, utakayefunga ndoa naye mbele ya safari. Mfahamu vya kutosha. Chagua mchumba wako vizuri, ndugu yangu, utaishi naye maisha yako yote huyo. Nawaeleza vijana. Oneni Yosefu na Maria walikaa uchumba mwaka mzima, mwaka mzima kabla ya kubariki ndoa yao. Na walitaka kubariki ndoa, ndio mambo yakaenda hivyo, Mungu akaingilia kati. Kwa hiyo naombeni sana, uchumba Chagueni vizuri na idumu. Tuende katika Injili. Injili ilikuwa nasemaje? Injili ilikuwa inazungumza kuhusu kujenga nyumba kwenye mwamba na sio kwenye mchanga. Kwamba nyumba ikikaa mahali kwenye mwamba sawa sawa, msingi wa sawa sawa, haidhuru upepo, si maji, mafuriko, itakuwa salama. Itakuwa salama. Sasa ndugu yangu Theobald, kijana wangu na Gertrude, leo mnaanza kujenga nyumba yenu. Mnaanza. Sasa jengeni juu ya mwamba. Jenga juu ya mwamba imara. Muda mfupi ujao mtafanya maagano ya ndoa. Na hayo sio ndio na maki sasa, pum, safari. Inaanza. Ni sakramenti ambayo imejaa neema sana. Mnajua mtafanya ile formula fupi sana na rahisi sana. Okay? Kazi iko katika kulilinda na kuishi hayo maagano. Hapo ndipo maneno. Hapo ndipo maneno. Mimi hapa ni mtawa, eh? Na mapadri huko ni mapadri wameweka ahadi, watawa wenzangu wameweka ahadi, tumeweka nadhiri zetu huko. Sasa ili tuweze kuendelea kupata neema zitokazo katika maagano na katika ahadi, katika nadhiri tulizozifanya, inatubidi tuishi yale tuliyoahidi kwa maisha yetu yote. Sawa eh? Na nguvu yetu kubwa sana ni Bwana wetu Yesu Kristo. Daima tunarudi kwake tena na tena na tena, kwa sababu yeye ndio mwamba. Sasa ni wawili, kumbukeni hilo, kumbukeni sana ahadi mnazozifanya, sio ahadi, maagano mnayofanya leo, ndugu yake itapatikana kwa Yesu. Kwa hiyo daima rudini kwa Yesu. Nanielewa? Tunasikilizana? Yesu awe kila kitu, awe kila kitu. Maneno yake yatawale maisha yenu. Sasa hilo litaonekana katika wapi? Katika wapi hasa? Ni katika kupenda sala. Naomba mwe mnasali kama familia asubuhi na jioni. Hilo msichoke. Tafadhali sana. Prayer shapes a marriage. I can assure you. Kabisa. Na kumbukeni Yesu alisema ukitafuta unapata, si ndio? Tukisoma Mathayo 7:7, wewe mtaalamu wa maandishi utajua. Alafu muombeane. Muombeane. Wewe muombe mke wako, mke wako akuombee. Si ndio? Siku moja niliuliza wakina baba, tulikuwa tunafanya seminar na kina baba kule Miuji. Nikauliza kina baba, eti kina baba, nani amewahi kuomba misa akasema leo napeleka hela kwa padre, namwambia misa leo naomba usome ya kesho kwa ajili ya mke wangu aendelee kuchanua? Nani? Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Lakini leo nitapata hapa eti hakuna watu wa ndoa, watu wa kwenye kwaya mko wa ndoa ndoa. Eti kina mama, nani amesoma misa kwa ajili ya bwana yake? Hakuna atakayenyosha mkono. Hamna. Sasa ninyi mwe tofauti, muombeane, sawa eh? Na mkesha kuwa watii kwa Yesu, mnamsikiliza Yesu, msisikilize ushauri wengine wowote tofauti na unaotoka kwa Yesu. Usisikilize baba yako, mama yako, ndugu yako, rafiki yako kama anakushauri kingine chochote tofauti na kile cha Yesu. Tafadhali sana. Hapo tuelewane. Na hili nalisema kwa wanandoa wote wanaonisikiliza, na hasa wanandoa wa zamani. Kwa vijana wote mnaonisikiliza, naomba na ninyi mkumbuke kwamba base yenu salama ni Kristo. Na ndio maana vyama vyote hivyo ni kukusaidia wewe ukae, usimame kwenye base sahihi. Kama ni Kristo. Usiposimama kwa Kristo kama base, utasimama kwa ulimwengu, kwa ulimwengu huu. Utakuwa unatafuta majibu kwa ulimwengu na sio kwa Yesu. Na kuna majibu mengine dunia haitoi. Na dunia itakapoacha kutoa hayo majibu ambayo unahitaji, unajua utafanya nini? Utakuwa frustrated. Na ukisha kuwa frustrated utafanya nini? Utakuwa mlevi. Ndio. Na zaidi sana Unaweza hata kwa kujinyonga. Ndio. Dunia haikupi majibu, unajinyonga. Ndio maana unashangaa fulani kajinyonga. Kaacha base sahihi. Kwa vijana wote leo mnanisikiliza, naomba sana base yenu iwe na Kristo, mtakuwa salama salimi. Tumalize na somo la pili ambalo tumemsikia Paulo akiendelea kutueleza tabia ambazo zinafanya base tunayoichagua iwe na muhimu sana. Na kwa maana pekee ni maharusi. Na nimeona nichague nne tu. Mambo manne ambayo naomba mkumbuke katika maisha yenu. Theobald na Gertrude. Na wengine wote msikilize, sio kwamba ni kwa hawa tu. La kwanza ameongea kuhusu upendo. Na upendo mmeshasikia mara nyingi sana ukitangaza. Na swala zima la upendo hatuhitaji kuongea sana. Ukimtazama Kristo, maisha yake yanaeleza hilo. Anaupenda ulimwengu hivi, anakupenda wewe hivi kwamba anakubali kufa msalabani. Mfano wa kutosha kabisa. Na anakufa msalabani, maana yake upendo unakujisadaka. Anajisadaka msalabani kwa sababu ya upendo. Sasa na nyinyi waheshimiwa, lazima upendo wenu uwe kuna sadaka ndani yake. Hakika. Mnajua ninyi ni watu wawili sasa. Eti moja na moja ni ngapi kimahesabu? Ni mbili. Lakini ndoa haikubali hiyo. Anasema moja na moja moja. Hapo sasa. Sasa ile nusu nyingine mnatupa wapi? Zile nusu mbili lazima kutupa huko. Hapo ndio kunahitaji kujisadaka. Sawa eh? Na msaidiane ili upendo wenu ukue kati yenu. La pili ambalo Paulo anawaambia mliishi kwa nguvu zote ni ukarimu, sharing. Sharing. Usiwe mchoyo kwa mwenzio katika yote. Usiwe mchoyo. Na wala usitake kujinufaisha wewe peke yako ukamsahau mwenzako, na Mungu akiwapa watoto na watoto. Hilo nalisema kwa nguvu kwa sababu nimekuwa nikipata kesi nyingi nyingi za kina mama. Bwana anapata kipato lakini anakitafuna chote peke yake, anamwacha mama watoto kulisha familia, sijui atafute nguo ya mtoto kwenda shule, sijui nini, peke yake. Na bwana yupo, na bwana anadai waka, anapiga kazi, anapata mshahara, anapata shilingi ngapi siku kwa siku, lakini haionekani nyumbani. Anarudi mikono mitupu, na akitaka anataka ale. Wewe mwanaume, wewe bomu mwanaume. Sasa naomba vijana msiwe mabomu, nataka wanaume safi kwa mfano wa Yosefu. Na inaanza mkuwe na mawazo hayo vijana, kwamba nitakapokuwa mume nahitaji kuwa na ukarimu kwa mwenzangu na kwa familia yangu. Pendeni kushirikishana mambo mbalimbali, iwe ni taarifa nzuri, mbaya, haidhuru, changamoto kazini nini, shirikishaneni. Usijiendee kila mtu kikwake hata kidogo, hata kidogo. Mkiona mnaanza kwenda kila mtu kikwake, mjue mbele ya safari kuna shida, kuna maanguko. Halafu jipangieni majukumu, na hii inaongea kwa familia zote. Jipangie majukumu. Mama mpe majukumu. Anaweza kumwambia mama, wewe kipato chako hakikisha tunakula huko nyumbani, na mimi pesa yangu mama nitalipa kodi, nitanunua nguo za shule, hivyo. Uko na majukumu hapo. Alafu naomba sana wanaume msio na wivu. Wanaume wengine wanakuwa na wivu kweli kwa wake zao. Mama akipata hela zaidi kuliko yeye, wivu. Wewe mama kwanza kesho uende kazini. Ala, wewe mwanamume unamwonea wivu mke wako, pesa anayoleta zinafaidi familia yote, alafu unakuwa na wivu. Ala, Tobali, hiyo mwiko kwako. Nikisikia Gertrude afanye kazi kwa sababu ya wivu wako, oho, nitawaita. Kwa hiyo naomba sana sharing, ukarimu uonekane katika maisha yenu. Ya tatu ambayo naomba muitazame kwa karibu sana ni uvumilivu. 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 Ehe. Matatizo yatakuwepo. Sasa wewe Gertrude, matatizo yakitokea usianze kusema nitakwenda kwa mama. Sawa eh? Kuna baba mmoja alikoroshana na mke wake. Mke wake akainua masanduku akamwambia, mimi nakwenda kwa mama. Nakwenda kwa mama yangu. Bwana yake akamwambia, safi sana mama.
Na mimi nakwenda kwa mama yangu vile vile. Alafu mke wake akamwambia, na watoto? Akamwambia, wewe simama, watakuja kwako. Swala la kusema unakwenda kwa mama sio jibu. Sio jibu. Kaeni mshughulikie. Sawa eh? Na msiwe mnalundika matatizo. Msirundike matatizo. Wewe tazama mnapokwenda kununua chochote kile dukani ambacho kinapimwa. Chukue mfano wa msumari. Yule anaye weigh kwenye ile kilo, anaweka juu ile kilo moja huko, alafu anaweka msumari, anaweka, anaweka. Kilo haijigusi, anaweka, anaweka. Mwishoni anaweka msumari mmoja tu, naona kilo rrrr. Msumari mmoja tu. Na maisha ndoa ni hivyo tu. Ikiwa mnalundika, matatizo yanatokea, mnalundika tu. Siku moja katatokea kadogo sana, alafu pum, nyumba yote inalipuka. Unaanza kujiuliza, wewe Gertrude, mbona jambo dogo sana? Kwa nini ulipuke? Kumbe yamelundika. Au wewe Theo, kwa nini ulipuke hivyo? Kumbe yamejilundika. Kwa naomba na wanandoa wote, acheni kulundika matatizo. Yakitokea yatafutiwe dawa. Sawa eh? Na la mwisho, nyinyi ni wanadamu eh? Na kila mwanadamu ana weakness zake. Hakuna perfect, hakuna mwanadamu kamili duniani, hakuna. Hata Baba Mtakatifu sio mkamilifu. Kwa hiyo kuna wakati ndoa yenu itaishiwa divai kama ile ya Kana. Au kuna wakati ndoa yenu itajikuta inapitia changamoto kama Tobit na Ana. Mnakumbuka Tobit na Ana? Ana alikuwa anafanya kibarua kwa mtu, alafu siku moja akapewa mshahara pamoja na mwanambuzi. Tobia alikuwa ameshakuwa kipofu. Sasa Ana analeta kile kama mwanambuzi anakaweka zizini hapo. Tobit anasikia mbuzi analia, maana haoni. Anamwambia mke wake, njoo njoo njoo, Ana njoo. Huyo mbuzi anayelia ametoka wapi? Huku ndani na hatuna mbuzi. Umemwiba, rudisha haraka sana wewe mwanamke mwizi. Anamwambia, bwana we, nimefanya kazi nikaongezwa. Akamwambia Tobi, akamwambia toka hapa wewe mwizi, rudisha. Ugomvi ukaanza pale pale, wakaanza kutukana. Lakini kweli ile mama alikuwa amepewa ile mbuzi. Lakini Tobit hakuelewa hilo. Na sasa kusema nini? Kwa ufupi sana, mnaweza ugomvi ukatokea mahali ambapo usingalitegemea. Sasa inapotokea hivyo tunafanya nini? Naomba mkae chini, mlizungumze, msameheane. Sawa? Kitu msamaha muhimu sana. Muhimu kweli. Na hilo nasema kwa wote. Katika jumuiya yote unaishi, kitu msamaha ni muhimu sana. Sasa basi, kwa kumalizia natoa proposal chache. Nazitoa kwenu wawili, lakini naamini wengine wote mnaonisikia zitawasaidia. La kwanza, ili kuhakikisha mambo hayalundikani katika maisha yenu yakaja kuharibika, jiwekeni utaratibu tangu mwanzo, angalau mara moja kwa mwezi mwende mahali ninyi wawili tu mkakae. Kama mnakunywa chai shauri yenu, mnakunywa soda mtajiwa ni divai, mapenzi yenu. Na washauri mje hapa Roma Complex, sawa eh? Kila mmoja mara mwezi. Mkae kameza kenu, mzungumze ya kwenu. Zungumza, hata kama hamna shida, sio lazima mpate shida ndio mje. Iwe ni tradition, ni tabia yenu. Kila mwezi mara moja. Na wote mnaosikiliza fanyeni hivyo. Wewe na mke wako. La pili, ili mkumbuke hizi pointi nne nilizosema. Sinye kwanza mmevaa vizuri sana. Hongereni nalo, mko moto, mnatoka kweli, mnawaka hivi. Sasa lakini najua kesho mtavaa casual, sawa eh? Sasa nataka kusema hivi. Kesho mnapovaa nguo, Tobali, unaanza kwa kuvaa vest, sawa eh? Nguo ya kwanza, undergarment. Na Gertrude tunaanza kwa kuvaa shimizi na nyinginezo, unajua mwenyewe. Sasa unapovaa zile nguo za ndani zile, unapoishika hivi, unapotaka kuvaa, kumbuka upendo. Askofu amesema tupendane. Yaani ile nguo ikukumbushe upendo. Tumeelewana? La kwanza hilo. La pili, unapovaa shati, Tobali, na Gertrude, unapovaa blouse, Kumbuka kushirikiana.
Kumbuka ukarimu, sharing. Hiyo nguo ikukumbushe. Njia nzuri sana hiyo. Ya tatu, unapovaa suruali mwanamzee, na bi mkubwa unapovaa gauni, kumbuka uvumilivu. Sawa? Hiyo nguo ikuambie kwamba nafunika ili niweze kuwa mvumilivu, sio kila kinacholiguza. Tuko pamoja? Uvumilivu. Na la nne, mnapovaa viatu, unajua mmevaa viatu wote au mnatembea peku hapo? Mko mmevaa viatu tena bomba kweli. Mkumbuke nini? Kusameheana. Tumeelewana eh? Naomba yote hayo tufanye tunapovaa hizo nguo sisi wote. Naamini wote mnazivaa. Tukumbuke hayo niliyosema, sawa eh? Basi nawakabidhi kwa Mama Maria, awaombee kwa mwanae ndoa yenu ya mafanikio, mfanikiwe sana. Pate kila baraka, mchanue kiroho na kimwili. Na vijana wote nawakabidhi kwa Mama Maria mwezi wa 10 huu, mwezi wa Maria. Awasaidie mwe vijana safi, vijana wachapakazi, vijana wapenda kusali, vijana ambao Kristo ndio base yao, ndio msingi wao. Tumsifu Yesu Kristo.